Sasa hivi ni saa 7 na dakika 59 usiku. Badala ya kwenda saa 8 usiku tutarukia saa 9 usiku. Ndani kuoneshe hichi kitu ambacho ni tunaita ni daylight saving, ambapo leo usiku huu tuna gain hiyo saa moja badala ambayo tulikuwa tumeilose, kwamba kipindi cha mwezi wa 11 mwaka jana badala ya kutoka saa 7 kwenda saa 8 turudi saa 7 usiku. Kwa hiyo sasa tuna gain ile saa moja. Kwa badala ya kutoka saa 7 dakika 59 kwenda saa 8 tutaruka kwenda saa 9 usiku. Kwa angalia kwa makini hapo, sasa hivi nasema saa 7 na dakika 59. Badala ya kwenda saa 8 usiku itarukia 9 usiku. So from 1 instead of going to 2 is going to 3. Kwa angalia kwa makini utaona kinachotokea hapo. Sasa hivi tuna utofauti wa masaa, mfano mimi hapa napoishi na Tanzania ni masaa 9. Unaona imerukia saa 9 usiku tayari, unaona. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni daylight saving. Kwa hiyo usiku wa leo tumegain ile saa moja ambayo tulipoteza mwezi wa 11 mwaka jana. Kwa mfano tulikuwa tuna utofauti wa masaa 9 na Tanzania. Sasa hivi tuna tofauti wa masaa 8. Tanzania mimi napoishi ilikuwa iko masaa 9 mbele yangu, sasa hivi ina masaa 8 mbele yangu. Watu wa New York ilikuwa ni masaa 8 mbele, sasa hivi wana masaa nani? Tanzania ilikuwa masaa 8 mbele ya New York, sasa hivi inakuja masaa 7 mbele ya New York. Kwa hiyo hicho ndio kinachotokea katika mazingira hayo. Kwa hiyo tunavyoingia kwenye spring, maana yake sasa hivi mwanga unazidi kuwa mwingi, giza linazidi kupungua. Kwa hiyo badala ya nani giza kuingia saa 10, 11, kumi na nani ile pale, sasa hivi giza litakuwa linatokea kwenye saa 1. Tunavyoenda kwenye summer, giza litakuwa halipo, ni mwanga utakuwepo nje mpaka saa 3 usiku, utakuwa kuna mwanga wa jua kama kawaida. Hicho ndio kinachotokea katika mazingira ya kusema kwamba nimegain 1 hour katika mazingira hayo hapo.